Ningependa kutaja wale ambao kwamba leo wameweza kuwa nasi hapa, ikiwa Sheikh Muhammad Faraj kutoka Mombo from Tanzania yuko hapo na sisi. Shukran sana Sheikh kuja katika warsha hii ya leo. Tuko na Sheikh wetu Suleiman Sikandar yuko hapa nasi, jazakumullahu khair kwa kufika hapa leo. Tuko na yule mwanzilishi wa Mandhry Motivation Classes, Babu Ali tuko naye hapa. Tuko na Omi the Kids, tuko na ndugu yetu Ibrahim, siwezi kumsahau Abu Osama, tuko naye hapa, tumetoka na Abu Osama mbali sana mashaallah. Kisha tuko na ndugu yetu Sheikh Yaqub, tuko naye hapa, imamu wa Masjid Ibrahim. Tuko na ndugu yetu Somo wa kutoka Al Hajar TV, and by the way we are live at Al Hajar and Halal TV kama sijakosea, Halal TV. So kwa haraka haraka, thank you very much. Kisha kuna wale sponsors wetu tutazungumza nao baadaye hapa, we will appreciate them on a high note.
Huyo ni mtoto wa miaka mingapi? 4. Nimemaliza nini? S ya tano ni songs, nyimbo. Wallahi ukimwambia, ukaenda katika skuli ukiambia watoto wasome Suratul Fatiha ni mashaka. Lakini mwambie akuimbie ukiinama ukiinuka. Hiyo kila mtoto anajua, nursery school nzima ajua. Nyimbo zote za Zuchu, za Diamond, za Bollywood, Asha Parekh, whatever.
Saidi kalam kalam kalam.
Amitabh Bachchan zote, na Dosti zote wazijua. Lakini mwambie tu kumbuka physics formula hajui. Kumbuka tu sura fupi tu inatoinaka, hii inatoinaka tu. Kumbuka hajui, lakini anaweza kukuimbia nyimbo na lyrics zake zote.
Sharif, salamu alaykum.
Sasa nyimbo, songs zime replace opportunity ya mtoto kumemorize hata Quran.
Naam Sharif, naam. Nashukuru, nashukuru. Naam.
Kwa sababu the disk in the brain is full na information ambayo haifai, ile ambayo hainafaa haingii.
Nini? Nikupigie kidogo, niko juu ya mimbar, nakupigia.
Ndugu zangu, shilling.
Nakupigia sasa hivi.
Watoto wanapenda pesa lakini hawataki kufanya kazi. Kwa what do they do? S shortcut. Shortcut. Mmoja ananiambia ustadh, nursery wasoma miaka mingapi? 3. Primary 6. Junior secondary 3. Senior secondary 3. University 3. Miaka mingapi hiyo? Alafu baadaye utaandikwa kazi. Alafu utapata mshahara shilingi ngapi? Hiyo mimi naweza kupata leo leo. Yaani ni kwenda safari yote hiyo ili kupata mshahara wa shilingi 60,000. Hiyo ni safari kubwa sana. Kwa kama wako radicalized, nakwambia ustadhi, wewe maana yako kuishi nini? Siku moja utakufa. Tarajio lako la kufa ni kwenda peponi. Kwenda peponi, nataka kupiga ni jihadi ufe leo, inaweza kwa peponi. Shortcut hiyo. Ya nini balaa ya kufuata barabara ndefu? Shortcut. Ndugu yangu, nyingine ni social media. Hii hata hataki kuzungumzwa. Ni mada ya kipekee, ya kipekee. Siku hizi kuna moja inaitwa Siri. Siri. Sasa vijana waambia Siri, naam, tena inaitikia kwa language unayotaka. Lugha nataka. Siri, naam, ndio. Na swali niulize, nikusaidie vipi? Babangu siku hizi ankuwa mkali mkali sana, antia bakora tu saa zote. Sasa nifanyeni ubuda? Mmemtia naye kofi tu. Simple as that. Tit for tat. An eye for an eye. A tooth for a tooth. Si kupiga na mpige. Ndio siku hizi unaona wazazi watia makofi na watoto wao. Hakuna skuli utakwenda siku hizi usishtakiwe kwamba kuna mtoto amempiga mwalimu. Hakuna. Eastleigh High School. Eastleigh High School, boys school. Mwalimu wa kike wa Kiingereza wa English asomeshe. Wavulana 6 wakaa kule nyuma, wakaamua sasa yule mwalimu amevaa mini skirt sasa. Sasa tushindane. Nani atakuja haraka? Beshe. Mwalimu asomesha, wao wapiga beshe. Mwalimu asomesha pale mbele. Klasi. Principal anapita, kuna akiingia chwa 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 chwa. Mwalimu yuko kule mbele. Simple as that. Simple as that. Wakiwa mbele twa experiment. Si ni biology? Si ni biology, twa experiment. Sasa unakuta it's really social media influence inakuwa shida sana. Ndugu zangu, inakuwa selfishness. Mtoto anapokosa adabu hafikirii kwamba kukosa adabu huku kwangu kutamdhuru mamangu na babangu, familia yangu na jamii yangu. Doesn't think that way. Anajifikiria, na ukimuuliza kwamba this is my life. Buddha, this is my life. You live your life, I am living my life. Kwa hivyo don't interfere. Hii ni maisha yangu. Wewe kuhusu nini? Ikiwa nitapotea, nitaangamia, that's my choice, my life, my choice. Sasa ukisha kuambiwa hivyo utasema nini? Ndugu zangu, ya mwisho, watoto wetu wapenda smooth life, maisha mepesi. Wallahi hapa Mombasa Ikiwa kutakuwa na haja ya jihadi, sijui watu gani watapigana jihadi. Agree with me? Hamna, wote nyoro. Laini kwenda tu. Maisha rahisi tu, sleep tu, hamna kitu. Nakwambia leo ukiamuliwa sasa tumekabiliwa na adui sasa Waislamu. Watu wametujia na mapanga, hatuna budi, lazima tushike panga. Naambia mtoto gani kutoka na panga apigana. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran for your insightful asante sana kwa mawaidha yako mazuri sana, lakini kuna kitu nimeweza kuwa, I've been very observant toka tuwe tumeanza kuingia hapa. Nakumbuka mimi Profesa Mujahid alinifundisha, because today kama si Mwenyezi Mungu kumleta yeye, I could not be standing here because yeye ndo alinifundisha mimi public speaking. And I remember pia niko na mentor wangu hapa, Babu Ali yuko hapa nasi. And one thing mimi aliliweza kuniambia kuwa ma hufidha farra wa ma kutiba karra. Whatever you are going to memorize, hiyo wewe sawa, wewe jua itatoka. But ukiwa umeiandika itakuwa itakaa na wewe always. Sasa nimeona ndugu yangu Ibrahim pale akona kalamu na karatasi. Sheikh Suleiman Sikandar hapa ana kalamu na karatasi. But wale walengwa ambao leo wamekuja ni kama tuko kwenye story. This is a storytelling place. Tunakuja tupewe story hapa na tuende zetu. So a good student kawaida, and take it from me, Professor Mujahid asema take it from me. Now I'm emulating him as his student. Now take it from me. Kama wataka kuwa mwanafunzi mzuri, mimi I always carry a bag. In my bag kuna kitabu hapo ndani. Lazima anytime anywhere, lazima niwe na jot down anything that is being told. So ndugu zangu, leo tumekuja hapa. Next time when we are called for any lecture, hata ndugu zetu wa kike, please njoo na kitabu na karatasi ama kalamu, uwe ukiandika zile point muhimu zimeandikwa. Ameweza kutaja vitu muhimu muhimu, zile lines amekuja kusema mambo ya malezi zilikuwa ziko, each and every letter had its own abbreviation pale, lakini sote tumeweza kuziangalia na kufikiria tu. So when you are going at home, this is a challenge I'm going to give you all. Ukienda nyumbani, Al-Hajar wameweza kuiweka kwa itakuwa iko kwenye feed zao za YouTube. So take that and start jotting down, because yale ambayo kwamba ameweza kuzungumzwa ni ya muhimu sana, and this you have to implement it. That's the beauty of knowledge. So kwa haraka haraka ningependa kutaja wale ambao kwamba leo wameweza kuwa nasi hapa, ikiwa Sheikh Muhammad Faraj kutoka Mombo from Tanzania yuko hapo na sisi. Shukran sana Sheikh kuja katika warsha hii ya leo. Tuko na Sheikh wetu Suleiman Sikandar yuko hapa nasi. Jazakumullahu khair kwa kufika hapa leo. Tuko na yule mwanzilishi wa Mandhry Motivation Classes, Babu Ali tuko naye hapa. Tuko na Omi the Kids, tuko na ndugu yetu Ibrahim, siwezi kumsahau Abu Osama, tuko naye hapa. Tumetoka na Abu Osama mbali sana, mashaallah. Kisha tuko na ndugu yetu Sheikh Yaqub, tuko naye hapa, imamu wa Masjid Ibrahim. Tuko na ndugu yetu Somo wa kutoka Al-Hajar TV, and by the way we are live at Al-Hajar and Halal TV kama sijakosea, Halal TV. So kwa haraka haraka, thank you very much. Kisha kuna wale sponsors wetu, tutazungumza nao baadaye hapa, we will appreciate them on a high note. Saa hii tutaweza kupata anashid kutoka kwa Sheikh Yusuf na watoto wake. Anashid kichwa yake ikiwa ni malezi mema. After hapo Sheikh Yusuf hataondoka, ataweza kutupa speech yake ya pili ya raising Muhammad as an adult to husband in the 21st century. Professor Mujahid ametupa A child stage, from childhood till the youth stage in this generation. Now we are going to another stage ambao Sheikh Yusuf ataweza kutupa, once you are an adult to a husband, vipi utaweza kuamiliana and how you are going to raise that Muhammad of yours. So falyatafadhal mashkuran majuran Sheikh Yusuf, uje hapa alafu you take the stage. Baada ya hapo inshallah tutaweza kuwa na ile airtime gift ambao tumeweza kusema simu zenu mtaziweka kwa mikono yenu, tuone who can dial first. Thank you. Ile ni only voice over, sio? Voice over tu, sio? Basi hii tu hata watu.
Nimekulea vema kwa adabu na heshima, upate kuwa mwema, wazo njema tabia.
Yote unasema nitayaandama, bani saidia.
Tuishi kwa salama, tumwabudu Karima, kwa kumfuata nabia. Tuishi kwa salama, tumwabudu Karima, kwa kumfuata nabia.
Kuwa karibu baba, uwe wangu sahiba, kwa wako ukuruba, mema nitakulia.
Nakuahidi baba yako matila tayazingatia. Tuishi kwa mahaba, tumwabudu Wahaba, kwa mwendo wake tumwanabia. Tuishi kwa mahaba, tumwabudu Wahaba, kwa mwendo wake tumwanabia. Tupe maisha mema ya Karim,
Tuishi kwa salama ya Muin,
tupate mwisho mwema ya Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa hii program tulipanga sote, huwa nafahamu kitu gani kikifanyika kinaweza kubadilisha au mpangilio, na ni kitu gani kikifanyika hakiwezi kubadilisha mpangilio. Mimi nabadilisha muhadhara wangu, Utakuwa ni mukaddima tutakaoufanya kwenye kikao watakaoshiriki wote kwa jumla, tukiwa na Coach Omi na Sheikh au Dr. Mujahid pamoja na Engineer Ibrahim pamoja na mimi. Sasa mimi mukaddima wangu utakuwa ndiyo mada yangu ambayo ilikuwa niizungumzie saa hii, na nimebadilisha hivyo ili kuwahi wakati, tusiweze wakati ukaisha tukashindwa kutekeleza yale ambayo tunataka kuyafanya. Kinachofuata sasa hivi tuko na tournament. Nafikiri hapa mkiangalia mwaona kuna vikombe, kuna watu wengi wamejiuliza hapa, hii Raising Muhammad na vikombe na kunani, lakini tulitangaza tutakuwa na tournament ya wazazi na watoto wao, wazazi na watoto wao. Na wacha niseme kama Dr. Mujahid alivyosema, saa nyingine tusifiche vitu, wacha tuseme ili watu wapate kufahamu. Ni moja katika madhaifu ambayo tuko nao kila siku. Queens of Jannah iliyotangulia ilikuwa yuwalengwa mtoto wa kike. Kwa hiyo tukataka waje watoto wa kike na mama zao. Hii hall ilifurika, tiketi zikaisha, mpaka ikawa hakuna. Tuambie jamani, samahani, 900 watu walifikia hapa safari hii. Na hii Raising Muhammad wa kijana wa kiume, haya maoni ukitaka ukweli, wanawake ndio waliosema kwa nini Queens of Jannah mtoto wa kike tusipate ya mtoto wa kiume? Tukaitikia mwito wao, tukataraji leo mapema wazazi wa kiume watakuja ili tupate kuwapa t-shirt jazz wakacheze na watoto wao. Wallahi, ingekuwa huu mpira huchezwa na wanawake, ingekuwa tushatoa jazz kwa wanawake, sasa watu wako uwanjani. Lakini maal asaf tumekosa, tulipata baba mmoja peke yake. Wallahi, timu ya watu 30 tulitaka timu 4 kwa watu 7 7, tukataka wawe ni watoto, ikabidi baadhi ya watoto wakubwa tuwape t-shirt za kina baba. Kwa hivyo sasa hivi bila kupoteza wakati tutatoka na tutakwenda uwanjani, na ningemuomba Bilal aje hapa aeleze. Na mimi nimebadilisha, nimemtafuta yeye sikumuona, nafikiri alikuwa amekwenda kujisaidia kidogo, natakumfahamisha kwamba nimebadilisha kusevu wakati ili yaweze kufanyika yote insha Allah taala. Kwa hivyo yeye ataendeleza kutoka hapa, alafu tutakuwa na mchezo. Kwa nini tumeweka mchezo? Kwamba sisi tutaka kwenda na watoto wetu, ni lazima tuwafurahishe na wanachokipenda. Ikiwa kile wanachokipenda ndani hakuna uharamu wowote, tutabaki pale pale kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini hatuwezi kuwanyima kila kitu kisa sisi hatukulelewa hivyo zamani. Mtoto gani leo hapa hapendi mpira? Ni mzazi gani leo hapa hapendi mpira? Mpira kwenye maisha ya watoto wetu imekuwa ni jambo la kawaida. Sisi sasa ni kuwaambia mucheze vipi. Kamari tuwaambia ni haramu, vaeni vizuri, chezeni, chungeni wakati wenu. Michezo isichukue nafasi ya ibada zenu kama vile kuswali na kusoma na mambo kama haya. Lakini kuwaambia msifanye tu, sisi huo si mfumo wetu. Ndio maana tukaweka hili jambo, na katika timu itakaoshinda leo ndio timu tutapiga kura kutafuta mshindi wa kwenda umra biidhnillah. Na uzuri ni kwamba ikiwa timu ni ya wazee, baba ndiye akapata nafasi ya kwenda umra, mtoto wake tutampeleka bure. Na ikiwa mtoto ndiye atakayepata, baba yake atakwenda bure vile vile. Kwa hivyo tikiti ngapi za kwenda umra? Mbili, lakini ashinde mmoja, aidha ashinde baba ama ashinde. Na mtoto atakayeshinda, kwa mfano hana baba, ni yatima, au ni mama yake ni mjane, pengine waliachana, mama atakwenda na mtoto wake umra biidhnillah taala. Assalamu alaykum warahmatullah.
Sawa. Na kama hakuna mtu wa kwenda naye Sheikh Yusuf, mimi nitakwenda tafadhali. Haya, sawa basi sasa I think wale teams tumeweza kunominate eh? Inshallah tutaomba Babu Ali, Sheikh Skandar, Mr. Faraj, Omi, Abu Usama, wale ambao wako hapo mbele mbele, tuwe ni wenye kubaki hapa kidogo. Wale wengine wote tutaweza kutoka. Ushers Wataweza kuwaelekeza mahali ambapo tutaweza kushabikia zile timu zetu. Tafadhali. Kisha baadaye kwa hapo hapo tu after that tutaweza kumaliza na tuweze kuswali, kisha tujeni hapa ili tuweze.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.